Bwana, mambo vipi mabibi na mabwana, karibu sana TAZ Online TV. Mimi naitwa Timmy Timmy na leo nimekuja hapa ndani ya ofisi au kilinge cha TazyGenius. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea naye mambo mawili matatu. Unajua kunapotokea vitu huko vinavyomhusu TazyGenius lazima tuje tuulize nini kinaendelea, what's happening. Sasa kwa mujibu wa mitandao huko Manyaunyau, Dr. Manyaunyau nafikiri wengi mnamfahamu. Kuna maneno machache ambayo ameongea kwamba TazyGenius amekamatwa kwa ajili ya kesi ya mauaji na yupo jela, lakini TazyGenius tunaye hapa sasa. Leo nataka nimuulize, je, imekuwaje kwaje kuhusu hiyo skendo ambayo anaiendeleza huko kuisema Dr. Manyaunyau. TazyGenius, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Poa poa. Nafikiri umesikia mambo yanayoendelea huko kwenye mtandao kwamba Dr. Manyaunyau anasema kwamba wewe una kesi ya mauaji na upo jela. Je, wewe unasemaje kuhusiana na hilo? Na tunakuona huko hapa sasa hivi.
Kitu cha kwanza ni lazima tuelewe, mtu ukipotea lazima utafute pa kuegemea. Sasa Manyaunyau ni wa kitambo, sawa, na hisi ni content ambazo anatafuta arudi apate na yeye mwanga, kwa sababu tayari Manyaunyau ameshamsahau, sawa. Sasa nahisi content anapitia mimi, na mimi yule sio level zangu, kwa sababu kama unaongea na mtu anaidanganya jamii, anadanganya dunia, sasa unaongea naye nini?
Lakini anasema amekutolea hadi na dhamana, kwamba amekuja hadi kituoni kukutolea wewe dhamana, ndio maana uko hapa.
Unajua Tanzania sio kama Watanzania wa kipindi kile, au dunia leo sio kama ya kipindi kile. Sasa mimi ninavyoona anazidi kujiaibisha. Wewe unamdanganya nani? Wewe unaona mwandishi inakuingia akilini?
Kwa kawaida kesi ya mauaji haina dhamana.
Sasa hapo jibu unalipata. Alafu huyu tusimuongelee, sio level zangu. Labda mimi tuongee vitu vya kuwahusu watu wangu wa Tanzania, kwa sababu huyu hata nikimwongelea level zake ni ndogo kwenye uganga.
Sawa sawa. Tuje kwa raia ambao ni wateja zako, watu ambao wanakukubali na watu ambao wanaendelea kupata huduma zako. Kuna hii sifa wanaitoa sana kwako, wanasema kwamba wewe ni mganga pekee ambaye mtu akija hapa anaweza kupigiwa ramli bure kabisa. Labda nikuulize, kwa nini unafanya hiyo huduma ya ramli inakuwa bure kipindi ambacho waganga wengine imekuwa ni kama ni sehemu pia ya kupatia pesa, kwa sababu kumfunulia mtu mambo yake si kitu cha kawaida, lazima atoe chochote kitu. Inakuwaje wewe unafanyia bure?
Ninajiamini ninachokifanya kwa sababu ninajua na sibahatishi. Kwa hiyo kama ninajua sibahatishi, utapokuja unataka ramli, nitakuambia kama ilivyo, wala haitokuwa mashaka. Kwa hiyo mimi sihitaji unipe fedha kwa ramli, nahitaji labda vifaa au tuanze tiba ndio utoe fedha yako. Kwa hiyo mimi najiamini na ninajua, na ndio maana wapo watu, sio hapa tu, hata nikiingiaga TikTok, Watanzania na dunia ni mashahidi, huwa ninawasoma, sio kwamba nawajua au labda nawapanga, maana watu wengine bado wana uganga wa kizamani, mazingaombwe, unawapanga watu alafu unakuja unamdanganya nani? Ukweli unaishi, uongo unakufa. Mimi niko original, ndivyo nilivyo.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya waganga wengine labda wangependa pia kupata material kutoka kwako. Wewe unawaambiaje mtu mganga ambaye anafanya uganga huko, lakini labda angependa apate material kutoka kwako? Je, anaweza akapata au kuna namna gani anaweza akafanya?
Mimi nishasaidia waganga wengi na siwezi kusema nilimsaidia huyu huyu. Nishasaidia waganga wakubwa kupitia dawa, kwa sababu kawaida hata hii mitishamba au maisha kusaidiana ni muhimu. Ila sasa kusaidiana, kuna uganga aina karibu tatu au nne. Kuna uganga wa kulisi, kuna uganga wa kununua, kuna uganga wa kujifunza. Kuna ile unatamani miemko uganga kwa sababu una fedha, utapotea. Kwa sababu kawaida ya uganga ili uweze kufanikiwa ni kwamba uwe na karama ya kutoa dawa, watu wafanikiwe, wengine waje. Na ndio maana unakuta kilingeni kwangu watu ni nyoni, na ndio maana nimetengeneza mpaka nyumba za kulala, kwa sababu namshukuru Mungu ninasaidia, hata kama sio kwa 100%, kwa sababu mimi binadamu nisijiwekee 100, kwa 98% ni wengi wanafanikiwa, kwa sababu Ninajua miko ya waganga, ya uganga, na nina mkono wa dawa, na ninajua uganga unataka nini. Siwezi kupotea kwa urahisi.
Sawa sawa. Na pia kuna hichi chama chako cha Genius Hood. Watu wameshamiri sana sasa hivi kujiunga na kuna wengine wangependa kujiunga, lakini nafikiri bado hawana ule ufahamu au elimu sawasawa hichi chama kinahusiana na nini. Ungependa pia kuwaambia watu ni hichi chama kinahusika na nini hasa?
Chama cha Genius Hood tunaamini katika mafanikio, hatuamini katika umaskini. Hatuamini katika kafara za binadamu, tunaamini katika kafara za miti na wanyama. Chama cha Genius Hood tunahitaji mtu mwenye akili timamu na mtu amejishughulisha, aidha umeajiriwa au unafanya kazi zako binafsi. Hatuhusiani wala hatushabiani wala hatuambatani na dini yoyote, ila dini yako ni ya kwako na hatukatazi dini. Lakini vile vile chama cha Genius Hood ni chama ambacho ndani yake ni kama familia. Kuna mafunzo, kuna maelekezo na kuna mazoezi yanafanywa yale ambayo yanakupa wewe nguvu ya kukusogeza hapo ulipo kupitia unachokifanya usogee mbele.
Sawa sawa. Na kuna kingine katika masuala yako ya uganga na kuwasaidia watu, umeonekana kuwa ni mganga wa tofauti sana, kwa sababu unaweza kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja sometimes kutokana na matumizi ya teknolojia. Ili wazo lilipataje mpaka kuingiza mambo ya asili katika teknolojia?
Siku zote hatuwezi kusema ni akili, tunasema kubarikiwa au nguvu fulani. Mimi ni ukoo wa Utemi, nina mizimu na nguvu ambazo ninaweza nikafanya jambo likaenda. Kwa hiyo ni automatic tu kwamba ninaweza kufanya jambo na likaenda. Na ndio maana sasa ninajenga hospitali ambayo ni ghorofa ambayo zitakuwa zinatumiwa dawa za asili. Natengeneza kiwanda cha miti hii ambayo itatengenezwa kwa asili na watu watatibiwa kiasili. Tanzania na dunia ijue miti hii inaweza ikafanya watu matatizo yakaisha, tena matatizo makubwa kabisa.
Sawa sawa kabisa. Kuna updates gani huko kwenye Genius Hood sasa hivi kwa wale ambao ni wanachama tayari wa Genius Hood?
Wanachama wa Genius Hood tutakutana tarehe 16 hapa hapa kwangu. Tutakuwa na kikao au tutakuwa na siri zetu na mambo yetu ambayo yako ndani ya chama tarehe 16, naamini ni kesho, kesho kutwa tu hapa, tarehe 16 mwezi wa 4. Na wanachama ni wengi, kuna wengine wako nje ya nchi, kuna wengine watafika kwa sababu ya kazi na wengine hawatofika, lakini muongozo wote kwa sababu wako kwenye chama, kila kitu watakipata jinsi tunavyoendelea. Kama unavyosema teknolojia ni kubwa, watapata kupitia teknolojia.
Ina maana anaweza akashiriki akiwa huko alipo, hata kama yuko Ulaya, ina maana kutakuwa na zile wanaziita video conference ama
Hata akiwa mbali ya atajua kila kitu. Tunaenda kisasa, na ndio maana mimi kwangu ukija ni kisasa, na ndio maana sikai kwenye kaniki, nakaa kwenye kiti ambacho ni cha gharama. Zamani ndio tulikuwa bado ni wajinga kwamba mganga lazima uwe na kinyumba cha udongo uishi vibaya, eti mganga ajigangi.
na mganga lazima atishe kidogo.
Hayo ni mambo au usemi wa matapeli. Mganga original huwezi ukasikia kauli eti mganga ajigangi. Mimi hapa nilipo nimejiganga, ukinisikia au ukifungua unatamani uendelee kunisikia. Hizi zote ni nguvu na mamlaka ambayo ninayo.
Sawa sawa kabisa. Bwana, hayo ilikuwa ni mazungumzo machache na mkurugenzi, mtaalamu, mganga, TazyGenius mwenyewe. Mimi naitwa TMTIWMY na hii ilikuwa ni Taz Online TV. Nyuma ya kamera si mwingine ni Rajab, au sio? Mpaka siku nyingine, karibu sana. Usisahau kusubscribe na pia bonyeza kengele hapo ili kuweza kupata updates za kila siku za vipindi vyetu. Wewe kama una tatizo, una shida, basi piga hizo simu, namba za simu zilizopita hapo ili kuweza kupata ufafanuzi na utatuzi wa shida yako. Karibu sana.